Na matatizo unayopitia. Vyanzo vinaweza vikawa tofauti, lakini kuna mahali ambapo unapita kwa sababu ya chanzo. Kuna kitu ambacho kimesababisha. Inawezekana ikawa ni wewe ndio chanzo, au ikawa ni mazingira ambayo tunaenda kuiangalia siku ya leo. Kila tatizo unalopitia kuna chanzo chake. Kila changamoto unayopitia kuna chanzo. Kwa nini? Na ukishajua chanzo la tatizo, basi unakwenda kupata majibu. Madaktari ukienda lazima wakuulize kwanza, wajue historia yako ili waweze kupata tiba ya kukupatia. Lakini hata wataalamu wanapotafuta dawa, na lazima watafute chanzo cha tatizo, ni bakteria, ni kirusi au ni chochote. Wanahangaika, hawalali, wanatafuta chanzo, ni kitu gani ambacho kimesababisha ili jambo likatokea. Nakumbuka wakati wana wa Israeli walipopigana Yeriko, walishinda. Yeriko ulikuwa ni mji mkubwa, ulikuwa umewekwa ngome na kila kitu, ikawa imewekwa imezungukwa. Lakini kwa neema ya Mungu akawapa maelekezo wana wa Israeli wazunguke ule mji mara saba, na walipozunguka wakaupiga ule mji na wakafurahi sana kwa sababu Mungu aliwapigania. Lakini wanaenda mbele tu kupigana mji mdogo sana wa Ai, wakapigwa. Kwa hiyo ikabidi Yoshua alale chini aombe Mungu, shida ni kitu gani? Kwa hiyo alitafuta chanzo cha tatizo na akajua tatizo ni Akani. Kwa hiyo ikabidi Akani auawe, alafu wao wakaendelea mbele. Mungu atusaidie. Haleluya. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 20. Maiki haijakaa sawa. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari wa 20. Kama una Biblia yako naomba ufungue pale. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari wa 20. Anasema, akasema, nileteeni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya haya maji, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Kwa hiyo akaenda, kulikuwa kwamba kuna shida ya maji, chemichemi ilikuwepo, maji yalikuwepo, lakini tatizo ilikuwa ni mapooza, maji yalikuwa ni machungu. Sasa wakaenda kwa mtumishi wa Mungu, tufanyeje? Akaambia, nipelekeni kwenye kile chanzo. Kwenye kile chanzo. Sasa sizungumzia habari ya chumvi, nazungumzia habari ya jamani, ya chanzo. Kwamba wakaenda kwenye chanzo, walipomwaga ile chumvi pale, Mungu alimpa ule ufunuo, basi yale chemchemi ikapona. Kale tuangalia kwamba alienda kwenye chanzo cha tatizo akaponya ile tatizo na ikawa imekwisha. Kwa hiyo nataka leo tuangalie chanzo. Kila mmoja inawezekana kuna chanzo kimojawapo kitakuhusu kwa njia moja ama nyingine. Cha msingi, nenda nyumbani mwambie Mungu nisaidie. Kama unajua chanzo ni nini, basi tatizo utaliponya. Haleluya. Sasa tuangalie chanzo cha kwanza au mlango wa kwanza wa matatizo na mateso ya watu wengi. Cha kwanza kabisa inaandika ni mlango wa dhambi. Mlango wa dhambi unaweza kufungua shida nyingi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kufungua shida nyingi sana kwenye maisha yako. Kwenye kile kitabu cha Warumi, fungua kitabu cha Warumi sura ile ya 5 mstari wa 12, inaweza kufungua matatizo mengi sasa hivi au baadaye. Warumi sura ya 5, Warumi sura ya 5 mstari wa 12, Warumi 5, kitabu cha Warumi ukipata pia unaweza ukasoma tu kwa haraka, 5:12.
Anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikafanyikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ndio. Yeah. Nataka kwamba mauti iliingia kwa njia ya nani? Mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutenda dhambi aliyotenda ni kutokutii tu maagizo ya Mungu, Adam akasababisha dunia yote Ikaingia kwenye shida kwa hiyo kutenda dhambi. Ikawa ndio chanzo. Hakika siku utakapokula tunda. Kwa hiyo dunia nzima imepata shida kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alitenda dhambi ya kutokutii maagizo ya Mungu. Na dhambi ikaingia. Hapa nazungumzia kwa dhambi ikaingia kwenye ulimwengu. Nataka kuongea dhambi yoyote unaweza kuifanya ikawa ndio chanzo cha wewe kuteseka. Ikawa chanzo cha watoto wako kuteseka. Inaweza kuwa ni mzazi tu akasababisha mateso kwa nani? Kwa watoto. Mungu atusaidie sana. Wewe unafahamu kama umezaliwa kwenye familia ya walevi, ile dhambi inasababisha mateso kwa watu wengi, si ndivyo? Inasababisha kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja tu inasababisha mateso katika ile familia. Kwa hiyo mateso mengi ni kwa sababu ya dhambi hiyo ambayo imeingia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 13 mpaka 16 utasoma mwenyewe, lakini unaweza kaandika. Luka ni habari ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu alikuwa na akili akataka urithi wa baba yake. Biblia inasema akapewa, akaenda, lakini akaenda akaishi maisha ya dhambi, maisha ya anasa, na ndipo ambapo aliingia kwenye tabu sana, akapata shida, akapata kala kwa nguruwe. Kwa nini? Dhambi ambayo kwenye maisha yake. Tatizo sio kuomba urithi, hapana. Tatizo ni kwamba aliingia mahali ambapo sio sahihi, yakaleta matatizo kwenye maisha yake. Kwa sababu gani? Ya dhambi. Mungu atusaidie sana. Mlango wa kwanza huu, Yohana 5 mstari wa 14. Yohana 5 mstari wa 14, kama umefika hapo unaweza kufungulia au kaandika. Yohana 5:14 ni habari ya yule mtu ambaye alikuwa, nisome pale.
Yohana 5:14 inasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena.
Angalia hapo, umekuwa mzima, usitende nini jamani? Kwa hiyo hapo shida ya tatizo lake ilikuwa ni jamani? Dhambi. Halo, naomba niangalie. Sio magonjwa yote yanayosababishwa na dhambi. Lakini kuna magonjwa mengine yanasababisha chanzo ni jamani? Dhambi. Kwa hiyo maalum hapa Yesu alijua kwamba tatizo la huyu mtu ilikuwa ni dhambi. Kwa hiyo usitende dhambi tena, maana ukifanya dhambi tena utaingia kwenye tatizo hili. Mungu atusaidie sana. Kuna wengi leo inawezekana hawapati watoto, kupitia chanzo chake alishatoa mimba zaidi ya 7. Halo, nisikie vizuri. Alitoa mimba, kwa hiyo tayari sasa hivi anatafuta mtoto apati tena. Chanzo nini jamani? Dhambi. Kwa hiyo tatizo lake ni dhambi tu imesababisha. Kwa hiyo sijaelewa wewe kwamba eneo lako ni lipi, lakini lazima uangalie mambo mengi yanayotokea ni kwa sababu ya kujiingiza kwenye dhambi. Unaweza kupata ni binti ukapata ujauzito, ni nini? Dhambi. Sasa hivi vijana wengi unakuta kuna masuala ya ushoga na masuala haya ya usagaji. Matatizo mengi sasa hivi wengine wanatembea mpaka wanavaa pampers. Shida nini jamani? Dhambi. Kwa hiyo unapojiingiza mara kwanza utaona tatizo, lakini baadaye kwa chanzo. Sio kila mtu ambaye anaumwa na ukimwi amepata kwa sababu ya zinaa. Wako wengine wamepata bahati mbaya, lakini wengi ni jamani? Dhambi. Kwa lazima uangalie kile unachokifanya kina madhara yake. Kwa chanzo, mlango wa kwanza. Ndio maana duniani au kwa wengine, ndio maana Yesu akaja kupambana na hiyo kitu, kwa sababu inaweza ikaleta shida kwenye maisha yako. Wengine kwa uongo tu, kwa kusema sema, kwa usengenyaji, kwa chochote inakuletea shida. Wengine chuki inakuletea nini? Shida. Kwa chanzo ni kitu gani? Tatizo unalopitia, kwa nini watu wamekutenga? Kwa nini wamekutenga? Kuna mahali ambapo unatakiwa uangalie. Kwa hiyo ukisharekebisha kwa Yesu akamwambia usitende dhambi tena, kwa maana ukitenda itakuwa mbaya zaidi. Kwa lazima nawe uangalie, je, mimi hapa napitia kitu gani ambacho kinasababisha haya ninayopitia, familia ninayopitia. Naomba nikwambie, Biblia ilishaweka wazi kwamba dhambi za wazazi wako haziwezi kuja juu yako, lakini madhara, consequences zake zipo. Mungu atusaidie sana.
Si mnanielewa ninachokisema? Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Chanzo cha tatizo. Kwa hiyo lazima kwanza utibu hapo, kama Mungu nisaidie. Kwa hiyo Mungu anaongea na wewe. Kwa mlango wa kwanza ambao ndio hata Adamu alisababisha ni hiyo. Kwa hiyo akasababisha shida nyingi kwa sababu ya dhambi. Wengi wezi wanaenda kuiba na uwawa. Kifo kile kutokana na nini jamani? Dhambi ya kuiba. Kata mikono, miguu anafanya. Kuna mambo mengi yanayotokea. Kama ni mlango ambao ni mbaya sana na chanzo kinaweza kaleta shida. Kwa hiyo mwambie Mungu nisaidie, kama kuna maeneo ambapo unaona hauko sawa sawa, Mungu akusaidie. Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mlango wa pili inaweza ikawa mingi, ni mlango wa hofu. Mlango wa hofu. Hofu inaweza kama una hofu, na hofu ni roho kabisa, ni roho kamili. Kwa lazima pia ushughulike nayo. Ndio maana Mtume Paulo alizungumza, unaweza kunifungulia pale Warumi 8:15. Hofu ni roho kamili, na kama hiyo roho ikinaweza ikawa chanzo cha matatizo yako, kama chanzo cha kutokusonga mbele, chanzo cha kutokupiga hatua, hofu. Kuna watu wamejaa na ni pepo, ni pepo kabisa. Kwa lazima ulikemee. Kila mmoja anaenda ana hofu yake, kila mmoja ana hofu. Lakini kuna ambayo imezidi, hofu imezidi. Kama una hofu hautaweza kufanya. Na hii roho inakamata Watanzania wengi. Watanzania wengi hakuna anakwepa roho ya hofu ya kutokuthubutu, kwamba unaogopa, maana yake hujiamini. Hebu soma pale kitabu cha Warumi sura ya 8.
Inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa
Kwa kuwa mpokea roho ya utumwa iletayo hofu.
iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Amen. Ampokea roho ya utumwa iletayo hofu. Hebu sema kwa sauti, hujapokea roho ya utumwa. Nataka sauti yako, hujapokea roho ya utumwa. Haleluya. Kwa utumwa unaleta hofu, si ndivyo? Yaani mtumwa, wewe angalia kama una bosi mkali kazini. Mimi nakumbuka wakati sisi tumelelewa, wasema kuna watoto ambao wamelelewa na dadi na kuna watoto wamelelewa na father. Wewe umelelewa na nani? Kema umelelewa na nani? Father. Mama Shani umelelewa na nani? Father. Mimi nimelelewa na father. Haleluya. Baba yangu alikuwa akija akipiga funguo walikuwa tunafuga, unasikia mo me, yaani tayari wameshajua baba na wanawaambia kwa wale ng'ombe walikuwa na wale nani. Yaani kwa hiyo unaanza kukimbia, natafuta kwa kujificha kwa sababu father amefanya ni kaja. Kwa hiyo ni hofu. Tuelewe kwa mazingira ya hofu. Wewe mimi siwezi kumsogelea baba yangu, eti namsogelea hivi, haiwezekani. Sasa hivi mtoto anakuja dadi anafinya mpaka masikio, mpaka anafanya hivi. Mungu atusaidie sana. Lakini inaleta hofu. Tumeelewa kwa kila kitu unaogopa. Kuna watu wengine mama yangu pia enzi hizo ndoa za kipindi kile ni za hofu hivyo hivyo tu. Ni hofu tu. Wakati wote unaweza ukachezea kichaka. Kesho unamtii lakini una hofu. Kaina utumwa, kwa unakuwa ni mtumwa, haufanyi kwa sababu unapenda. Kile hofu inakuletea ndio hivyo wamejengea mpaka hofu mpaka sasa hivi. Hawezi kufanya mambo tena. Hawezi kufanya maamuzi tena kwa sababu ana nini? Ana hofu. Huwezi kufanya biashara kwa sababu una hofu. Huwezi kufanya chochote kwa sababu una hofu. Hiyo ni pepo. Huwezi kufanya huduma kwa sababu una hofu. Yaani huwezi kujiexpress, hauwezi kuongea. Yaani unajiona kila wakati umekosea. Ni mtu akukosea. Yaani inakuletea ni chanzo cha wewe kutokusonga mbele, chanzo cha wewe kutokupiga hatua. Lakini tukiwa na watu majasiri, tutaanza kuona hata watu kutoka kanisa hili waweza wakasimama huko mtaani wakahubiri Injili, waweza wakaenda kufungua biashara, waweza wakafanya hiki, kwa sababu hawaogopi, kwa sababu ni majasiri, hawajapokea roho ya hofu ambayo inakuleta kuwa mtumwa. Wewe ukishaogopa unakuwa huru. Bwana kuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Hawezi kuogopa kama nitakufa, hawezi kuogopa itakuwaje, kwa sababu unajua unalindwa na Mungu. Hawezi kuogopa wachawi, unaweza ukafanya chochote, lakini roho ya hofu inakusababisha hata ushindwe kuomba. Mungu atusaidie sana. Nishakupa ushuhuda, niliogopa, nilikuwa naogopa, naomba, alafu naomba, nasema hivi shetani kwa mfano. Yaani tunamkemea hivi akatokea hapa sasa hivi. Nitamwambiaje? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nikiomba nisikie kitu kidogo naacha, shetani si akatokea.
Naogopa. Lakini sasa siwezi kuogopa kwa sababu najua kwamba ninaye Mungu. Haleluya. Aliyeko ndani yangu ni mkubwa kuliko aliye katika ulimwengu. Amen. Mungu asifiwe sana. Kwa roho ya hofu kama unayo, jua na pepo linaingia pia kupitia hofu. Unaogopa, tena unatetemeka. Wewe ndio uko huru. Kama lazima usimame jasiri. Mungu asifiwe sana. Ukiangalia wenzetu wa Nigeria, ukiangalia wenzetu wa Kenya, wanatumia neno they are very aggressive. Yaani hawaogopi. Yaani wako aggressive, wana nguvu, wana force, wana vitu, wanafanya na mambo yanaenda. Biblia inasema watu wakali wanakamata pesa. Kama na hofu zako ni ngumu, hata kuomba tendo unaogopa. Mungu asaidie sana. Kwa lazima kemea hiyo roho. Sio, naomba niongee na watu leo. Sio kwamba eti unaonyesha ni mtakatifu kwa sababu eti jinsi ulivyo. Hamna, ni hofu tu. Hofu tu, shida. Yaani shy, hofu inaleta mpaka unakuwa na aibu ya ajabu iliyopitiliza. Kwa hiyo kuna watu wengi wanaweza kuona ni watakatifu Teresia, Cecilia, kumbe ni maofu tu yamewakali. Yaani hata ukiambiwa kusifu hapa anaogopa tu, watu watanionaje? Daudi akasema ilikuwa mbele za Bwana. Akacheza, hakuogopa mtu yeyote atasemaje. Sasa roho ya hofu itakusababisha ushindwe kuishi maisha yako kama wewe, kwa sababu unataka kuangalia watu watakuonaje, kwani wanakupa chakula unalala kwao? Hapana. Kwa hiyo simama, simama kwamba Mungu, kama kuna hofu ondoa. Kwa hiyo inaleta shida, ndio chanzo cha matatizo yako, chanzo cha magonjwa kuingia kwako kwa sababu ya hofu. Biblia inasema kile unachokiogopa ndicho kitachokujia. Kwa hiyo wewe hutakiwi kuogopa. Sisi tunatakiwa kuwa majasiri kama simba. Tunaweza kwenda popote, tunaweza kufanya chochote. Amen. Hujakuta wanafunzi wenye hofu ya mtihani, yaani peni inaloa mpaka jasho. Sijui mwalimu unaweza kuniambia, yaani peni anaogopa. Mungu asaidie sana. Na watu wengine wanaogopa ni watu wanaenda kupima HIV, wanapokea majibu pale na migongo inafanya nini? Hana hofu sababu anajua maisha yake hayako labda sasa. Mungu asaidie sana. Lakini nasema leo hatukupokea roho ya hofu. Amen. Hebu nisomee kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili. Roho ya hofu. Wewe mwenyewe unafahamu. Mimi nilikuwa naogopa kupita mbele ya wamama wakiwa wamekaa. Yaani wamama wakiwa mbele pale siwezi kupita. Nilikuwa naogopa. Naogopa kusimama mbele za watu. Sasa kama una hofu utaweza kuhubiri kweli? Utaweza kuongea na watu kweli? Sasa hivi nakuangalia sikuogopi. Amen. Naweza nikakaa mbele ya watu 10,000 siogopi. Lakini roho ya hofu imewasumbua watu, imewafunga watu wengi. Wanaogopa. Fungua pale. Timotheo wa pili 1 mstari wa 7.
Inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu. Hebu sema Mungu hakutupa roho ya uoga. Anataka sauti yako wewe, sema Mungu hakutupa roho ya uoga. Mshike mwenzako mkono, mwambie Mungu hakukupa roho ya uoga. Mwambie, mtikise. Kebwe, tikise pale, mwambie Mungu hakukupa roho ya uoga. Sasa nikuulize, unafikiri Paulo anapoongea hivi alikuwa ni mjinga? Katupa roho ya nguvu. Kwamba ukishaogopa, kama yako mambo mengi yanatokea, lakini kama huna roho ya uoga utasimama. Haleluya. Kama uogopi juu ya maisha, hauogopi juu ya chochote. Paulo alifikia mahali hakuogopa hata kifo. Alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Je, leo uko tayari kusimama kwa ajili ya Kristo? Ukitishiwa kidogo tu tayari umeshaanza kuogopa. Ukitishiwa kwa habari ya kazi, kama unafanya mahali, utachagua kati ya Yesu na kazi, unachagua kazi. Kwamba unajiuliza nitaishije. Lakini kama huna uoga hautaogopa. Sikiliza, hautaogopa majaribu, hautaogopa maisha, hautaogopa chochote, kwa sababu unajua Mungu wako yuko na wewe mahali popote, hata kuacha popote. Wewe unafikiri kama kina Danieli wangekuwa na roho ya Anajua wakati mwingine utaachwa na watu, lakini Mungu hatakuacha. Bora uachwe na watu, usiachwe na Mungu. Bora utengwe na watu, usitengwe na Mungu. Haleluya. Biblia inasema mnaogopa wanaua mwili tu, lakini hawawezi kuua mwili wenu huko baadaye. Kama roho yako, kama anaweza kaua mwili, lakini roho yako iko salama. Haleluya. Kile nataka siku ya leo, roho ya uoga imeletea watu shida. Kwa lazima pambani, roho is a spirit. Na mapepo mengi yatakukemea ni roho ya uoga tulipo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Kama roho ya uoga, kataa kwa jina la Yesu. Mungu anasema hajatupa hiyo roho ya uoga. Ndio maana tunaweza kufanya chochote. Ukiangalia ukienda nchi za nje, wako wengi ni wa Kenya, wako wengi ni wa Nigeria, wako wengi ni wa Ghana. Kwani wanaweza akaamua akaenda nchi yoyote. Yaani haogopi. Mgana anaweza akatoka kule ajue hata Kiswahili, akaja huku na Kiingereza hata ajui, na akaja huku, je, mkaanza kufikiri anajua Kiingereza, kumbe hata hajui chochote. Lakini kwamba ile roho ya uthubutu, yaani haogopi kutake risk, haogopi kuthubutu, haogopi kujaribu. Kwa hiyo chanzo cha matatizo yako leo ni kwa sababu ya uoga wako. Siku nikaenda mahali nikakuta wanacheza ule mchezo, uoga wako ni umaskini wako. Kufuga tumbo kubwa, kula kwa jirani. Weka hapo umepata, hapo umepata, hapo umekosa. Haleluya. Uoga wako una umaskini wako na uoga wako, unafuga tumbo kubwa, unakuwa kwa nani jamani? Kwa jirani. Kaya wanakuwa uoga, cheza. Unakuta umetuma unga unaweka pale, utapigwa nyumbani. Bwana asifiwe sana. Wale ambao hawaogopi wanacheza. Uoga kwa jina la Yesu itoke leo asubuhi ya leo. Jina la Bwana barikiwe sana. Lakini mlango mwingine ni wa ujinga. Hosea 4:4. Matatizo mengine kwa sababu ya ujinga tu. Ujinga unakusababisha unaingia kwenye shida, kwenye matatizo. Hosea 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa nini jamani? Maarifa. Na mlima wa mtu yeyote ni ujinga wake alioko nao. Huo ndio mlima. Mwambie mwenzako mlima wako ni ujinga wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mlima wa ujinga. Kama kutokufahamu tu fursa zilizopo unateseka. Haleluya. Ndio nafikiri labda kwa kuombewa sana umaskini utatoka. We, Mungu asaidie sana. Sawa, Mungu utaombewa, lakini lazima uwe na kazi ya kufanya. Kaenda kukaa tu hapo, hakuna kinachotokea. Wengine wanateswa na ujinga tu, kwa kutokujua, kwa kutokujua mamlaka uliokuwa nayo, kama unateseka. Watu wana fursa, wewe umekaa tu unasubiri. Kaya Mungu akusaidie sana. Haleluya. Kaya ujinga ni shida. Anasema kama unafikiri elimu ni gari, jaribu ujinga uone itavyokukosa. Kaya ufahamu vitu ndio sababu uko hapo ulipo. Kama vile Mungu nifungue macho niweze kuona, niweze kutambua. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo la nne ni roho za familia, family spirit. Siongelei laana hapa. Naomba unielewe vizuri. Siongelei laana. Naongelea nini jamani? Roho zinazofuatilia kwenye familia. Kuna roho ambazo zinafuatilia ndani ya familia. Kila familia kuna kitu nataka uangalie, chunguza. Je, inawezekana kuna kitu ambacho kinatokea kwenye familia yako ambacho kinafuatia? Sio laana, sizungumzii laana, nazungumzia family spirit ambazo zinafuatilia. Yaani ukiangalia ilikuwa hapa ikaenda hapa, ndivyo ambavyo sasa lazima ukate hiyo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu inakufuatilia. Unaweza kuwa umeokoka na ukashangaa bado na wewe yale mambo yanatokea. Ukiangalia kwenye familia ya Ibrahim, baba wa imani, tuangalie pale walikuwa na shida ya utasa, yaani ilifuatilia familia. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 30, hebu soma pale uangalie kama tunaanza katika, yani utasa ndani ya familia. Kama umefika pale Mwanzo
Mwanzo 11 mstari wa 30 nayo inasema hivi:
inasemaje? Kama ikafuatilia pale inasemaje?
Na Sarai alikuwa
Sarai, na hapo hapo tu alikuwa nini? Tasa. Soma 25. Na mwingine afungue 30 kama anaweza, mstari wa pili. Mwanzo 25.
Mwanzo 25.
21.
Mwanzo 25 mstari 21. Nayo inasema, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa.
Alikuwa nini? Tasa. Soma tena 30 mstari wa pili. Kwa hiyo tunaona mke wa Ibrahim alikuwa tasa, mke wa Isaka alikuwa tasa, na mke wa Yakobo. Soma 30.
Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba?
Bwana Yesu, naomba mnifuate vizuri. Vizazi vingapi? Baba, mama na nani? Baba, mama, baba, mtoto na nani? Na mjukuu. Wote wanatazama nini? Na utasa. Na nikajiuliza walikuwa ni tasa ni wake zao. Si mwe kujiuliza ile swali? Halo. Sasa ilikuwaje wote wakaoa tasa? Halo, naomba mniangalie vizuri. Nipungie mic, punga mic. Unaelewa ninachokisema? Yaani ingekuwa wao ndio sasa wao ndio wagumba, sisi ndio niseme, lakini walioa tasa. Kaida familia akioa washangaa naoa tasa. Akioa naoa nini? Tasa. Na labda ikaenda na kwenda huko na kwenda. Kwa hiyo unaona roho ile ilifuatilia kwenye familia. Ilifuatilia. Kwa hiyo ikaleta shida. Kwa hiyo wakajikuta wana roho ya utasa. Kwa hiyo usipovunja unajikuta na wewe tatizo liko pale. Hebu tuangalie pia kingine iliyofuatilia pale ni roho ya uongo. Ukisoma kwenye ile Mwanzo 12:17 andika pale. Ibrahim anasema uongo. Ukisoma kwenye Mwanzo 26 mstari wa kwanza na mpaka 16 utamkuta Isaka naye anasema nini? Uongo. Utasoma mwenyewe. Lakini pia ukisoma kwenye Mwanzo 27:30 mpaka 41 Yakobo naye anasema nini? Uongo. Mungu asaidie sana. Na hata sana alikuwa muongo. Ukiangalia na mama yake na nani alikuwa naye muongo hivyo. Yaani familia uongo. Sasa nao unakuta kuna mambo yanafuatilia. Angalia kama ni mama kazaa nyumbani, angalia bibi yako alizaliwa nyumbani. Angalia mama hivyo, mtoto sipo kata inaendelea hivyo hivyo. Angalia watu walioishia darasa la 7, familia ukuta kizazi na kizazi wameishia la ngapi? La 7. Yaani hivyo hivyo unakuta na usizungumzie ambao hawajaokoka na waliookoka. Kwa unakuta hakuna kupenya. Kama inafuatilia. Kama lazima uanze kuelewa baada ya kuokoka kama nakata hiyo chain kwa jina la Bwana. Nakata, haitakuwa kwa watoto wangu, haitakuwa hivyo. Familia za walevi inafuatilia hivyo hivyo. Kuna familia moja ilikuwa naifahamu. Baba alikuwa ni tajiri, watoto wa getikali. Wa getikali kabisa. Na wakaenda vizuri kabisa na wote wamemaliza chuo kikuu. Wote hao watoto wote wamemaliza chuo kikuu. Lakini kwa sababu baba alikuwa ni mlevi na watoto na wenyewe wamekuwa walevi, watoto wa chuo kikuu wanakunywa chang'aa, wanakunywa ile vile pombe za nani, mpaka unamkuta kwenye mtaro. Sio unamkuta baba analia na mtoto naye analia. Na mmoja akaja akaokoka mpaka akawa mzee wa kanisa na akaacha akaendelea na ulevi. Kwa hiyo roho ile inafuatilia. Kwa lazima somo hili likufungue kama kitu gani ambacho kinafuatilia, roho gani ambayo inafuatilia. Wengine ni maskini, hata ufanyeje unaanza biashara iende, kuna roho ya maskini inafuatilia pale. Kwa lazima tukate leo. Lazima ambie Mungu hiyo roho naikata. Kama kwa familia yangu haitakuwepo, watoto wangu hawatafanya hivyo, hawatakwenda hivyo. Kwa lazima uombe kwa kumaanisha wewe ambao umeokoka ndio mlango pale kwa ile familia kusimamisha kila roho ambayo inayofuatilia, kuomba katika jina la Yesu kama isifuatilie, kama isije kwako. Na usipokuwa makini, ndio maana unashangaza leo mtu kaokoka, jiulize kama familia yao ilikuwa na watu wa kuachana na yeye anafanya nini? Anaachika au anaacha. Hakuna watu waliokoka wanaachana. Najua zamani ilikuwa ni rahisi kwa sababu mambo kama na kwa hiyo unakuta ni roho, ni familia inafuatilia vizazi na vizazi. Kwa lazima hiyo roho kaikemee katika jina la Yesu. Lazima usimame. Ndio maana lazima wewe uangalie kitu gani kinafuatilia.
Sizungumzia hata na magonjwa mengine ya kurithi ambayo yanakuja kwa watu. Lazima usimamishe, inawezekana. Haleluya. Kama ilikuwa hivi, kama ni roho ya wizi inafuatilia, unashangaa una tabia ya kuiba lakini unaiba tu. Kwani kuna roho inafuatilia ya wizi. Yeye inakufuatilia tu, lazima uibe. Kwa sababu ni roho, lazima uvunje hiyo. Lazima mwambie Bwana nasimamisha. Ndio maana ya kuokoka. Kama nakuwa kiumbe kipya, hizi roho haitanifuatilia. Haina maana hazitatembea, zitatembea, zipo za kutafuta, lakini unakataa kwa jina la Yesu. Sema amina, mpungia na sema amina tena. Haleluya. Nataka amina nguvu, sema amina kwa nguvu. Sijapata amina nguvu, sema amina kwa nguvu. Nini chanzo cha mateso yako? Nini chanzo? Kama unaweza kuangalia ni kwa sababu ya hii roho inakufuatilia. Kama lazima usimame imara. Sasa leo hii hatuna watu wanaoomba. Hawataki kuomba tena. Ndio maana wanaendelea hivyo hivyo. Kwa kuna mambo ambayo yapo lazima. Ndio maana vizazi ambao wametoka kwenye wahubiri lazima wanashangaa inafanya nini? Wanatokea wahubiri tu. Yaani sasa tunasema Afrika sisi tunajua babu yako ni mchawi, bibi yako si ni nani, yaani ndio familia iliyopo. Ulevi nini sivyo, ukahaba, mambo ya mabaya yako pale. Sasa zile ni roho. Haleluya. Vinatafuta. Unashangaa umeokoka unatamani tu kunywa pombe. Wapi na wapi? Kumbe kuna roho inafuatilia. Wangapi wananielewa? Mnanielewa kweli? Kwa sababu walokole bwana, unaweza wangapi wananyosha kumtia mchungaji moyo. Nauliza wangapi wananielewa? Sio kunitia moyo. Wangapi wanielewa? Unaelewa vizuri? Unaona umuhimu wa kuomba. Omba sana. Sasa hii iko ndani zaidi. Ndio maana kama muoa muolewa, lazima pia ujue kwenye familia kule. Alizungumza siku moja mtumishi wa Mungu mahali hapa. Haleluya. Unaweza ukashangaa baada ya kuolewa ndio maisha yako yafanya nini? Yakaharibika. Baada ya kuoa ndio maisha yako yafanya nini? Sitaki kuangalia watu wanaambatana nao. Hiyo ni kesi nyingine. Lakini roho, tuangalie namba Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Hebu nisomee pale Nyakati. Nyakati wa kwanza 4:9-10. Leo nakufundisha utoke hapa umejifunza. Nyakati, karibu. Nyakati. Tunazungumzia roho za familia. Inaweza zikakutesa, unateseka, kumbe kuna roho zinafuatilia. Inasemaje pale? Hamjui Nyakati iko wapi?
Nyakati ya ngapi?
Ya kwanza sura ya 4 mstari wa 9.
Nyakati ya kwanza sura ya 4.
Mstari wa 9. Sema haraka.
Amina. Sura ya 4 mstari wa 9. Nayo inasema,
Unavonitia moyo.
naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze,
Alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Na hapo hapo sivyo? Alimzaa kwa nini jamani? Kwa hiyo aitwe nani? Yabesi. Kwa shida na matatizo ya Yabesi hayakuwa ya kwake, alikuwa mama yake kuzaa kwa nini? Kwa uchungu. Labda aliteswa na mume wake. Si unaelewa ninachokisema? Labda aliteswa au wakati anajifungua akupata vile vitu vya kwenda kujifungulia kule, kwa hiyo mambo yalikuwa ni tabu. Kwa akasema wewe utaitwa uchungu. Ndio maana wengine wanaitwa tabu, wengine wanaitwa sikujua, kwa wengine wanaitwa sina jina. Yaani kwa sababu ya nini? Kwa hiyo kwa sababu ya mateso ya mama yako, Yabesi aliona kama mama yake Yabesi angeendelea na ule uchungu. Lakini mstari wa 10 sasa Yabesi akamlingana Bwana kweli kweli. Akamwambia, la Bwana, kama utanikumbuka ukaongeza ujuzi yangu. Na Bwana akamsikia. Yabesi akasimamisha ule uchungu ambao mama yake alitaka awe nayo. Mungu asaidie sana. Kama unakuta unateseka kwa sababu ya vitu ambavyo vimepasishwa kwako, vimewekwa kwako, si ukatae. Kuna baba mmoja alikuwa anaitwa Mateso. Alikuwa anaitwa nani? Yule baba aliteseka. Aliteseka. Kwanza walikuwa wanne wakapata ajali kwenye gari moja. Wangapi? Wangapi? Kuna wengine walijibu. Wangapi? Wangapi jamani?
Yule kule nyuma nataka kujibu wangapi? Unaangalia nini wewe? Unaangalia nyuma wewe hapa hivi. Wangapi? Wanne. Alafu watatu wote hawajaumia. Mateso peke yake akavunjika mguu. Peke yake, na akavunjika mguu akamwekea chuma na nini na nini. Akateseka, akateseka. Mara ya mwisho na kuja kusikia mateso, alijiunga na vikundi vibaya, akapigwa risasi akafa. Jina limefanya nini? Limebeba. Kwa inawezekana walimuita sasa, kwa nini? Inawezekana yule aliteseka, mama aliteseka. Wamama jamani, ukiteseka usiweke mateso kwa watoto. Wamama naongea na nyie. Na wamama pia usieleze mabaya ya baba kwa watoto. Amina. Eleza mema. Amen. Unakuta mtoto anaweza akamchukia baba yake ukaleta mashida mengine tena. Kwa sababu wamama mna nafasi nyingi kubwa sana ya kukaa na watoto. Hivi kama mama yangu mimi alipokuwa anafukuzwa, siku tunaona anapigwa, anakimbizwa, analala nje. Angetuelezea ingekuwaje? Wakati mwingine tunataka tumshike baba tumpige. Yaani watoto bwana wanampenda mama yao. Lakini tungepata shida. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo chanzo kwa hiyo mateso, kwa hiyo sasa unaweza kuwa, lakini kuna mambo yaliyofanyika yamekuathiri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo somo hili ni wewe uingie kwenye maombi. Mwambie Mungu. Haleluya. Simamisha hii. Na vunja hii. Na kemea hii. Na ng'oa. Sasa ndio maana wenzetu wazungu wameenda mbali. Wanaenda kabisa kwenye kitu family tree, wanaangalia kwenye familia kuna nini. Unauliza hivi lije uliita Nengala maana yake nini? Unatembea tu kumbe mchawi. Maana yake mchawi unatembea nalo tu hujui. Kama kwa nini? Walikuwaje? Kwa nini unaambiwa hivi na hivi na hivi? Kuna mambo ambayo yametamkwa. Kama kwenye familia yetu sisi imetamkwa ukinywa pombe tu lazima itakupeleka pabaya. Kila anayekunywa pombe ni kama kichaa. Mimi nakueleza, ilitamkwa hivyo. Halo? Alitamka tu. Mmoja tu tamka kunywa pombe, inawezekana kunywa pombe akatamka atakunywa pombe. Hivyo. Si kuna kabila moja kaka yangu alioa. Alafu alipooa kwa hiyo kabila sitakwambia sababu inawezekana yuko hapo. Walikuwa hawajamaliza mahari. Siku ya mazishi wakaja pale akasema mtu azikwi mpaka mahari ilipwe. Sasa baba yangu akachanganyikiwa, hajawahi kuona hicho kitu. Wapendwa, hajazikwa mtu mpaka mahari kalipwa. Akasema ni laana. Kuoa kwa nini jamani? Msenge akasema sababu jamani, sometimes unaweza ukaficha ficha ukashangaa umeitamka. Na unafikiria kwa hiyo ni inawezekana hujasikia. Wewe kwa hiyo unakuja unakuta kufanya nini? Roho ile inafuatilia kama ilisemekana. Mungu atusaidie sana. Kama hapa hakuna atakaye zaa. Kwa hiyo atafanya hivyo, anatamka tu. Sasa lazima, ndio maana nasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Walokole wanajifanya wameokoka lakini hawajui kanuni. Ndio maana wanateseka, ndio maana tabu uko nazo. Lakini ungetambua haya mambo, simama, vunja, ombea familia yako. Kuna wengine ni vichaa, hata unaenda vizuri tunashangaa siku moja unaokota makopo from nowhere. Kumbe kuna maroho yanafuatilia. Tunaenda maroho ya ukoo. Kila ukoo yana maroho. Tuko Afrika, hii ni nchi ya Afrika. Wazungu wakae pembeni. Haleluya. Nchi yetu tu sisi. Ongea na mai, ongea na mai. Halo. Bwana asifiwe jamani. Yabesi alikuwa ateseka kwa sababu tu ya mama yake tu. Mama yake tu. Kwa sababu ya mama yake tu amepitia uchungu. Yabesi naye apite uchungu. Haina maana sababu wazazi wako wameteseka na wewe uteseka, hakuna. Kwa sababu hawajasoma na wewe usome, hamna. Tunavunja hiyo chain katika jina la Yesu. Tunavunja hiyo chain katika jina la Yesu. Tunavunja mnyororo katika jina la Yesu. Sema amina tena. Mimi bwana sijajua. Mimi Tulifutiwa mtihani elfu ngapi? 98, mtihani wa form 4 tulifutiwa. Ukafutwa. Tukaendelea hivyo hivyo, tukaamini sasa kama mtoto wetu awe namba 1 shuleni. Mtihani wake nao ukafutwa. Tukachanganyikiwa. Sasa tuuliza hii inakuwa kwaje? Yaani mimi nifutiwa na mtoto kafutiwa. Hivyo sasa nasema hii hapana. Watoto wao hawatafutiwa mtihani. Unaweza kuwa ni jambo dogo lakini ni kubwa. Yaani tunajifunza kama hivi jamani, ni bahati mbaya tu. Yaani shule zote hawajaziona wakatafuta tu. Mmeanza kusema haikuwa mimi nilipopokea hiyo taarifa ilikuwa ndogo, haikuwa rahisi, lakini nilijikaza kisabuni nikajifanya kwamba sijasikia. Hiyo saa ingine matatizo bwana yakija jifanye kama hujasikia. Si ndivyo? Yaani jifanye kama hujasikia. Unasema hata ukaambiwa mtu amekufa wewe sema hajafa. Yaani unakataa kwanza. Unasema hajafa. Hata unasema hajafa. Baadaye unajikuta ukija kugundua amekufa umeshakaa nini? Sawa. Kama nikajikaza kisabuni. Mke wangu ananipigia ambia hiyo hamna shida cha nayo. Watu wananiambia hamna shida, ambia kwa shule nyingine, lakini ndani huko. Sasa Mungu, kwa nini inakuwa hivi? Mungu asaidie sana. Yaani shule zote hawajaziona, waje mchague tu kwenye shule, mimi peke yangu. Ndio hiyo unafikiria anambia kwa nini Mungu mimi? Na kwa nini sio wewe? Si ndivyo? Kwa nini mimi? Kwa nini sio wewe? Kwa nini yani wewe yule mwingine? Ndio shida wanadamu, wanataka shida, yani wewe ndio uteseke sio yeye. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima anza leo, pita kwenye familia kaulize. Ndio maana kaa wengine hamna nafasi kaa na baba yako, mama yako, babu yako, kama wako waulize. Hii familia inaendaje endaje? Mambo yakoje? Wewe sio unaulizia tu, unauliza kama unatafuta sensa. Unauliza kwa makusudi. Hata sensa inapochukuliwa kuna malengo. Tafuta, fanya sensa. Mpaka nafasi kana mama anamuuliza, anakueleza wewe. Kuna mambo alielezea ambayo moja nikaona ni kweli inatokea, sio kusema, lakini inatokea kwenye familia nikaiona. Walikaa wamama, sasa kwa nini? Wamama yani wakakaa, waliona kipindi hicho, wakakaa wamama, mama yangu, kwa nini sisi 1 2 3? Wale waliolewa kwenye boma wakakaa, wakaulizana, mbona kila mama yani tatizo linafanana? Halo? Maana cha kusema, yani kila mama tatizo linafanana, wakakaa wakaitana. Kuna nini? Wakaambiwa kuna hiki hapa. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza ile eneo. Wewe nenda katafute. Na vunja. Sikwambii kutia hofu, na kupa elimu. Ukaombe. Ukaombe. Ombea familia yako. Wewe una prayer point ya kuomba sasa ndio hizo. Ndio roho ya familia inayokamata. Ndio maana shetani hataki mtu aokoke. Ukishaokoka unaleta ukombozi. Halo? Nipungie namna hii. Nilishakwambia mama yangu akaniuliza kwenye ukoo wenu nani aliyefaulu? Sio kwenye familia yetu. Sio kwenye ukoo wenu. Eti mimi na mimi nilipookoka nikasema mimi nitafaulu. Yaani nilipookoka tu nikasema nitafaulu. Sasa akaniuliza kwenye ukoo wenu nani amefaulu? Nikamwambia mimi nitakuwa wa kwanza. Na akaniambia hautafaulu. Mama hivyo sio kama kwa nitakia mabaya. Lakini familia yenyewe ina watoto 15, familia kwetu sisi 15. Sasa sio kwenye familia, kwenye ukoo. Alafu wewe unataka uchomoze ufaulu. Kweli inawezekana? Hamna. Na nikamwambia nitafaulu na nikaenda kusoma Arusha Sekondari. Arusha Sekondari kipindi hicho ndio ilikuwa ni shule wanaosoma tu pale walikuwa ni Wahindi. Sasa wewe ufaulu kutoka shule ya msingi Sanawari ambao kwenye watoto 60 ngapi wanafaulu wawili au watatu. Alafu unataka ufaulu. Na mimi nikasema nitafaulu. Mama akaniambia hamna. Na mimi nikamwambia ipo. Kweli bwana, matokeo yametoka. Nilienda zamani nilikuwa naenda kwenye mti. Walikuwa wanaweka matokeo. Nikaenda nikaangalia matokeo, jina langu sijaliona. John Nengala hakuna. Nikasoma Nengala John hakuna. Mmoja akaniambia inawezekana iko nyuma ya karatasi. Kwa hiyo angalia nyuma ya karatasi tu. Wewe cheka tu. Lakini ndivyo hivyo hali ilivyokuwa. Lakini wapendwa katika jina la Bwana, nilienda kanisani, sitasahau ujumbe. Nikamkuta mtumishi wa Mungu Nikaenda Arusha Sekondari. Lakini hata nakwenda njiani nilikuwa na hofu. Tulikuwa wawili tumeweza mimi na kaka yangu. Nikasema hivi mimi na kielele changu naenda nikakuta sio John Nengala ni yule mwingine. Itakuwaje? Lakini nikaenda tu, haleluya. Na wewe kwa jina la Yesu tutavunja kila chozuia katika jina la Yesu. Haleluya. Na sikufaulu la saba tu, nikafaulu la saba, nikafaulu form 4, nikafaulu form 6, nikafaulu, nikavunja. Haleluya. Na sio tu kufaulu, nikaenda mpaka Marekani. Haleluya. Piga makofi kwa Bwana. Piga tena. Nimevunja. Shughuli yako wewe karagabao mwenyewe. Kaa hapo hapo utashangaa. Kama naye aliyefaulu, si wao ndio hawajafaulu. Kwenye ukoo wenu waliolewa kwa harusi, ni wao hawajaolewa kwa harusi. Ya kwako itakuwa ya kwanza. Sema amina tena. Sema amina tena. Harusi ya mtoto wako itakuwa ya kwanza, inawezekana wewe ulishapita. Lakini mtoto wako hivyo, mtoto wako atakanyaga chuo kikuu. Haleluya. Sema amina, sema hujaelewa hili somo. Sema amina. Wewe sema acha kutania na acha na ubiri hapa watu. Sema amina kwa nguvu. Atakanyaga chuo kikuu. Watakwambia tuone. Simsahau mwalimu mmoja, sitamtaja, akaambia wewe Nengala, wewe na kaka yako na nani na dada yako wote hamtaenda popote, mtaishia kuuza hoteli ya baba yenu, hamwendi popote. Nikamwambia nitaenda popote kwa jina la Bwana. Wako wachawi wanashindwa kwa jina la Bwana, wanakutakia mabaya, kataa. Na mtu asikwambie chochote ukasema nakutakia, anakueleza pepo na mtumia, nilikataa. Na nilikwenda Marekani nikamtafuta, nikamwambia nilifika Marekani, nikaenda kule sehemu yangu ambapo ulikuwa unasema, nikavunja kwa jina la Yesu. Na leo tutavunja hiyo historia. Amen. Wewe shangilia tu. Kuna wengine, yuko mama mmoja akasema hajawahi kupanda, akasema laiti Mungu angenisaidia tu. Alikuwa anatamani kupanda ndege, lakini hakuna aliyewahi kupanda ndege kwao hata siku moja. Akasema Mungu angenisaidia hata nisindikize maiti tu. Uwe makini na maneno unayoyasema. Kweli yule mama alisindikiza maiti ya baba yake. Kwa sababu kuna mshirika wetu mmoja ambaye alikuwa yuko kwenye masuala ya ndege kule, baba yake amefariki, ikabidi amtafutie tiketi. Kwa hiyo akasindikiza nini? Halo? Nasema tena halo. Wangapi wako tayari kuvunja hizo roho leo? Si ndivyo jamani? Wewe angalia tu. Wanakuambia uko wenu hivyo. Alipotokea alikuwa ni Gideon, akasema Mungu, ukoo wetu ndio maskini katika Manase. Yaani ukoo wao, yaani katikati ya maskini wao ndio maskini. Hivyo wewe unajua kuna maskini katikati ya maskini. Yaani kuna maskini hapo wewe ndio unakuwa kinanda wa maskini. Yaani kweli waishi hivyo na wewe uishi hivyo tu unakubali kweli? Kuangalia kuna watu hawajawahi kujenga nyumba. Yaani kwao hakuna kujenga nyumba. Hakuna. Yaani kupanga tu. Ndio hao sasa hivi hata mitandaoni kuna watu wana hela. Juzi kaangalia kaka mmoja mpumbavu. Oh, mimi kijana yote anajenga nyumba sasa hivi ni muoga wa maisha. Nini ndio hivyo? Ni muoga, na anaongea kabisa ni muoga wa maisha. Sasa unajenga unaogopa nini? Usijenge wewe. Wekeza kwenye biashara. Wewe unajua maana ya kodi wewe unaposema zile nani za kukimbizwa kimbizwa ndio za kupa. Wewe. Mwingine akasema kujenga nyumba ni ujinga. Ajenge. Lakini hao ndio wale ambao tayari kuna maroho yanafanya nini? Yanawafuatilia. Fanya historia yao. Baba yake hajajenga na yeye hajajenga. Sasa ukija kujenga nyumba uko na miaka 50 kweli, miaka 60, alafu watoto wameshaondoka, nani ndio unajenga kweli? Ndio nini sasa hivi? Roho zinafuatilia. Maroho hayo ya umaskini leo yakatae kwa jina la Yesu. Sema amina. Ili somo likusaidie. Magonjwa, wengine magonjwa lazima ukate. Kila kama alikuwa hivi, alikuwa hivi, kata. Ni yeye na yeye mwenyewe sio wewe. Kata La Yesu. Amen. Kata. Kwanza unaelewa? Kata. Wewe kata umeme. Amen. Main switch zilipo pale jamani. Shoti kutoka kazini main switch haraka. Tunakataa katika jina la Yesu. Tunakataa. Lazima utoboe. Lazima watu watoboe katika jina la Yesu. Haleluya tena. Haujaumbwa uwe uteseke. Amna. Ni wewe peke yako. Ni wewe ukiamua inawezekana wapendwa. Najua shida hujapata mafundisho mifupa, unakula maziwa kila siku. Halo? Kamata huo mfupa, amen, ng'ang'ana nao, amen, ng'ata. Amen, hata kama una mapengo, wewe ng'ata na pengo wewe. Usitake kutoka hapo ulipo. You can be somebody. Unaweza ukafanya makubwa. Unaweza ukaleta mabadiliko. Yanaanza na wewe. Historia, you are a history maker. Unaenda kutengeneza historia leo. Toka hapa tengeneza historia leo. Haleluya. Mimi kwetu mimi wa kwanza kuhubiri na ndio kuokoka, lakini nimeacha historia pale nyumbani sasa hivi. Wengi huko tu wameokoka sasa hivi. Haleluya. Hey, haleluya. Lazima ndio kukiri kwa watoto wako. Kiri, watafika mbali. Watafika mbali. Watafika mbali. Watafika mbali. Nitafika mbali. Dar es Salaam hii haitanitema. Amen. Haitemi. Sema amina kwa nguvu wewe. Lakini jambo lingine ni mtu uliyeambatana naye. Mlango mwingine. Mambo ya Nyakati wa pili 18:31. Fungua pale mtumishi unanitia moyo. Mambo ya Nyakati. Nakaribia kumalizia, nimebakiza pointi moja. Soma, inasemaje?
Mambo ya Nyakati
Wa pili 18:31.
naye anasema, ikawa maakida wa magari walipomwona Yehoshafati wakasema, mfalme wa Israeli ni huyu.
Mmesikia vizuri? Rudia hapo wasikie. Mfalme wa Israeli ndio huyu, endelea.
Basi wakamgeukia ili wampigane naye, lakini Yehoshafati akalia na Bwana akamsaidia. Mungu akawafarakanisha kwake.
Sasa kasoma hiyo historia yote, mimi siwezi kusoma. Yaani hapo mfalme wa Israeli akamtafuta Yehoshafati, akamwambia tu tukapigane vita. Yaani wakafanya collaboration. Hello? Wakafanya nini? Sema collaboration. Sema kama Muamerika, collaboration. Wakafanya collab, wakapigana. Biblia inasema yule mfalme wa Israeli akamwambia, wewe bwana nenda vaa nguo za vita. Alafu yule jamaa akamwambia, mimi nitajichanganya na nani? Na wanajeshi. Kwa hiyo nitavaa nguo za kiraia. Sasa yule sikavaa nguo za kijeshi. Kwa hiyo walipomuona wakajua mbaya wetu ndo huyu hapa. Kwa hiyo wakawa wanavuta upinde wampige. Akamlilia nani? Bwana ndo akamsaidia. Yaani angekufa kifo ambacho sio cha kwake. Kitu kisa nini? Kuna mtu aliambatana naye. Biashara yako unafanya na nani? Halo? Kuna mtu ambaye naye. Kama unapigwa sio kwa sababu yako, kwa sababu ya yule mtu ambao uko naye ndio mapigo yanakuja, ndio unatandikwa kwa sababu ya rafiki ambao uko naye. Ndio maana ni shida. Ndio maana sasa ukitaka kujua mtu angalia rafiki zake. Yuko mtoto mmoja waliiba. Walipoiba, kumbe yeye hajaiba, lakini yeye anatembea nao au vibaka. Alafu bahati mbaya walimuibia mwanajeshi. Mwanajeshi alitembeza kipigo na yule mtoto akakamatwa akawekwa ndani. Hajaiba, lakini kwa sababu anatembea na mwizi, naye ni mwizi tu. Wakati wameharibika kwa sababu ya watu. Ndio maana wazazi msikilize, vijana wako mahali hapa msikilize. Hauwezi kuchagua adui, lakini unaweza kuchagua rafiki. Sijavuta bangi lakini nilionja kidogo siku moja. Kaivuta kidogo. Walikuwa wanasema huku mbali zamani miaka Mbona naangalia kama sasa unafanya wewe vipi mkono? Na wewe unataka ujioneshe na wewe na wenzako na wewe ni mwanaume. Halo? Si ndio hivyo hata wa mabinti akienda una boyfriend kweli wewe? Wewe ni msichana kweli, utakuwa sio msichana ni kamili. Wewe ni mwanaume kweli, kijana kweli, una girlfriend wewe? Marafiki. Watu unaoambatana nao ndio wanakufikisha hapo ulipo. Matatizo uliyoko nayo kwa sababu ya marafiki zako. Kuna watu wengine ndoa zao zimeharibika baada tu ya kukutana na mama fulani. Watoto mlioko mahali hapa, wazazi mlioko mahali hapa, tambua watoto wako wako na watu gani, nani marafiki zao. Cha kwanza, baba mke wangu, jihadhari sana na maneno. Kwa mama, Mungu atusaidie. Kuna mama ukutana naye unajikuta umeingia na wewe kwenye jamani masengenyo, kwenye matatizo yanaanzia kwa sababu ya nini? Ya mtu. Hata kanisani tafuta watu sahihi wa kukaa nao. Chanzo cha matatizo yako ni kwa sababu hujakutana na watu sahihi ambao watakupeleka msalabani, ambao watakupeleka kwenye maombi, ambao watakupeleka kumtafuta Mungu, ambao watakupeleka kusoma Biblia, ambao watakuhimiza kuja ibadani kama mjane anaupia. Lakini wewe watu ulioko nao ndio wanakusababishia hizo shida. Halo. Juzi nikasikia mama mmoja alikuwa anasema eti wewe mwanamke unamwomba mume wako ruksa ya kwenda mahali ni kwa sababu una hela. Mimi na hela zangu, nampa taarifa tu niko mahali fulani. Sina haja ya kumwomba kwamba naenda mahali. Sasa nao unasikiliza huko, unakuja unatolewa ngeu. Wewe nilisikia sasa ulisikia unatolewa. Na wale wote wanaoongea hivyo, kaangalie. Mungu asaidie sana. Unaelewa cha kusema? Shida yako ni wale watu unaoambatana nao. Halo, shida hiyo watu uko nao ndio wanakuletea shida. Matatizo mengi unayatafuta huko. Pelekea kitabu kile cha andika tu Wakorintho wa kwanza 15:33 nasema kama mazungumzo mabaya huharibu tabia mbaya. Bad company corrupts good moral. Watu waliookoka, unaenda kuengi na watu ambao hawajaokoka. Sisemi usikae nao jamani, ingebidi tutoke hiyo dunia. Lakini marafiki zako ni wakina nani? Mtu mmoja ambaye alileta mpya kabisa alikuwa ni huyu Yonadabu na Amnon. Samuel wa pili 13 sasa 3 mpaka 5 utasoma pale. Yonadabu. Nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Yonadabu alikuwa na rafiki yake Amnon, akamwambia mbona nakuona mwenzangu, mbona kama leo uko vizuri? Kama mtoto wa mfalme nakuona yani hauna stima, uko vizuri, shida nini? Akaambia mwanangu, acha tu. Nimemzimia mtoto, nimemzimia mdogo wangu yule, nimemzimia. Mungu asaidie sana. Nimemzimikia, nimemuelewa vizuri kweli, lakini amenitolea nje. Akaambia hiyo tu. Aha, bora rahisi tu. Jifanye kwamba wewe unaumwa, rafiki. Mwambie kwamba mfalme unaumwa. Kweli akalala chini anaumwa. Kumbe ana lake jambo. Lakini hebu nikuulize, kama Yonadabu asingekuwepo, angalia matatizo ya Amnon, alikuja akauawa na alileta shida, kwa sababu alileta shida sio yeye kuuawa tu, alileta shida mpaka Absalom akaenda akalala. Absalom akalala na wake za baba zake, akamfukuza baba yake. Shida ni ya nani? Huyo Yonadabu tu ndo kaleta shida. Akamwambia usifanye tu hivi, anakushauri suibe tu hela mama yako pale, hatajua, iba tu bwana, wewe fanya hivi. Hao marafiki wanakupa hiyo akili, wanakuambia bwana, mimi nimefanya hivyo bwana, bwana sijaonekana, bwana sijafanya hivi, kumbe unaingia kwenye matatizo. Mungu atusaidie sana. Sema Mungu niepushe marafiki wabaya. Sema kwa sauti. Haleluya. Epusha watoto wangu na marafiki wabaya. Epusha maisha yangu na Yonadabu. Yonadabu asinisogelee. Amen. Yaani si shida ndio hiyo. Amnon shida yake alikutana na Yonadabu, akampa dili.
Chongo, akamwambia tunafanyaga hivi, na yeye akafanya, matokeo yake akapotea kabisa. Chanzo cha tatizo lako ni nini? Namalizia na pointi ya 6. Roho za maeneo tunaita ni territorial spirit. Katika hili wanazuoni wengi wanatofautiana mitazamo kwamba oh, hakuna masuala ya territorial spirit, masuala ya maeneo sijui na nini. Ni wao. Kitu ambacho nakubaliana nao kwamba hatuhitaji kwenda kutafuta mapepo yalipo, yaani unatafuta mapepo kwa maeneo kule yalipo. Lakini mapepo yakitusumbua tukajua tutapambana nayo. Halo, kuna maeneo ukiwepo ni shida. Yaani kuna maeneo hakuna maendeleo. Nisikie vizuri. Mfano mzuri tu ni hapa King'ong'o, kuanzia King'ong'o mpaka Komba. Wewe angalia, kila biashara inayofunguliwa lazima ifungwe. Yaani nimeshangaa mpaka baa haifanikiwi King'ong'o. Siku moja nilienda kule wanapetaje huko TRA. Wakaambia ni King'ong'o eh. Yaani nitaka nikadirie kodi, wakaambia King'ong'o eh, tunaelewa. Yaani King'ong'o hali ni mbaya. Hapo kuna maduka 10 hapo yamefungwa yote. Unataka kuniambia nini? Hayo sio maroho hayo na yaliyopo hayo maeneo tunataka tuyakamate. Haleluya. Siku moja tukakubaliana wa baba mahali hapa sio ilisha kwamba makanisa yote tukutane wa Kristo tufanye maandamano ya kuomba kukomboa nini eneo hili. King'ong'o. Si maana ya King'ong'o ni nini? Jamani, wale mnakuja mapema, maana yake nini King'ong'o? Au ni kung'onga? Maembe ng'ong'o, kung'onga. Halo, Bwana asifiwe sana. Kama kuna maeneo ni shida. Nilipitaka wakati mmoja Mwananyamala sehemu fulani, nikakuta milango iko wazi. Sikuelewa ni nini. Yaani milango iko wazi yani. Alafu kila mlango uliko wazi kuna mwanamke amekaa pale. Sikuelewa kama kuna nini. Nikapita tu. Baadaye hivi nitoka wapi jamani kupita? Kwa hiyo mlango uko wazi, wamekaa pale. Kumbe kuna mambo yanaendelea pale. Jiulize kwa nini isiwe hapa King'ong'o, iwe kule. Kwa nini Ohio tu? Sio kwa sababu kuna labda ndio huko na matajiri Mwananyamala kule. Kuna sehemu na hata juzi niona maaskari walienda kule Mwananyamala. Yapo. Kwa kuna maeneo ni ukahaba tu umejaa. Kwa unajikuta mtu ile roho inakukamata na wewe pale. Kama roho imetawala pale. Kuna maeneo ni ulevi tu. Hivi watu wamelewa asubuhi. Kwa nini? Kuna roho inayotawala pale. Sasa kuna miezi hakuna roho inayotawala, zipo. Halo? Sasa ndio sisi kama kanisa tunatakiwa kupambana. Hebu nifungulie kitabu cha Danieli 10:13. Kaijua eneo hilo lilopo likoje? 10:13 Danieli. Namalizia.
Danieli 10:13. Biblia inasema,
Biblia inasema unatia moyo kidogo.
lakini mkuu wa mfalme wa Uajemi
Mkuu wa ufalme wa Uajemi.
alinipinga siku 21.
Acha tu. Mfalme wa Uajemi alimpinga siku ngapi jamani? 21. Na yeye shida yake ni majibu ya Danieli yasifike. Kwa hiyo ni mfalme wa Uajemi katika ile eneo, sio mfalme wa kawaida, alikuwa ni mfalme katika ulimwengu wa roho. Anapinga. Kuna maroho anapinga watu wasiokoke kwa eneo fulani. Kwa lazima utambue kama shida ile eneo ni nini. Nakumbuka Mwananyamala kule na yeye kwa kuna eneo ambalo kila mtu akifungua lazima wafunge Mwananyamala. Akaja Joti wa comedy, the comedy. Na yeye akafungua, sasa mimi ni Joti, hapa mambo yataenda. Miezi mitatu kafunga. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mwananyamala pale. Kwa kuna mambo mbalimbali. Kwa lazima uangalie kwenye ile Yohana 14 mstari wa 30 anazungumzia mfalme Wa ulimwengu ambao ni shetani. Lakini Waefeso kwenye ile Marko 5:10, nisomee pale Marko. Andika hiyo Yohana 14:30 alafu Marko 5:10 na karibia kumaliza. Inasemaje?
Marko 5:10 inasema, akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Yeah. Ni yule mtu aliyepambana na mapepo. Alipotolewa akasema, Bwana, wewe nitoe, niingize kwenye nguruwe, lakini kwenye mipaka hii usifanye nini jamani? Usinitoe. Maana yake alikuwa kwenye ile eneo pale anafanya kazi. Kwa maana angeendelea kutawala tu. Kwa alichotaka sio kutolewa, sio tatizo, lakini abaki kwenye mipaka ile. Sasa wewe kwenye mpaka wako kitu gani kinachosumbua? Kama kanisa sisi hapa, roho gani inayotawala? Kama lazima tujue, tuanze kupambana nayo. Kama unakuta mambo hayaendi kwa sababu kuna mkuu fulani amekaa mahali pale. Wakati ule unaomba tunakemea wakuu, hujui hata maana yake nini. Lakini umeshajua kama ni kitu gani chanzo cha mateso kwenye ile taifa ni kitu gani? Kitu gani kinatawala taifa la Tanzania? Kama tunavyoangalia, kitu gani unaweza ukapambana nayo? Mungu asifiwe sana. Sasa nimegundua roho inayosumbua ni roho ya mizaa. Yaani sisi tuko na mizaa tu. Kenya people they are not serious. Ukisema kitu cha mzaa ndio unapata nini? Mambo mengi. Ndio maana kwenye TikTok watu wengi wanapenda TikTok sababu wanapenda mizaa, na Watanzania wengi wanapenda nini? Mizaa. Hawataki vitu serious. Na ndio maana hauko serious. Na wewe usipokuwa serious na maisha ya kuchukua hivyo hivyo poa poa. Haleluya. Kama tumeelewa, ningetamani leo wewe binafsi, je, ni maeneo gani yanayokutawala? Na andika mstari wa mwisho katika ile Waefeso 6 mstari wa 12. Tumezungumza mlango wa dhambi, mlango wa hofu, mlango wa ujinga, roho za familia, family spirit, na mtu uliyeambatana naye, roho za maeneo, territorial spirit, ambayo inaweza likawa ni chanzo cha mateso yako. Pale ulipo, naomba usimame kwa miguu yako, kila mmoja simama kwa miguu yako pale ulipo, kila mmoja ukiwa umefunga macho yako. Kama uko mahali hapa asubuhi ya leo, simama. Kama simama kama una nini? Simama pale ulipo. Kama simama tu kwa miguu yako. Niombe Humphrey kwenye kinanda na nimuombe Shine kwenye mic. Hebu nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Muda wetu ni mzuri tu. Tazama. Weka mikono yako juu tunapoabudu Mungu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote Baba usilo liwe? Tazama, tazama, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Mungu wa wote, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna Baba usilo liweza? Ukiwa kwenye umefunga macho yako, mikono yote ikiwa chini, kila mmoja umesikiliza somo hili. Mlango wa kwanza, mikono yote iwe chini. Mlango wa kwanza ni dhambi. Inawezekana uliokoka au inawezekana ulirudi nyuma na ulihitaji Mungu akusamehe asubuhi ya leo, utoke kwenye mlango huo wa dhambi.
Nyosha mkono wako na tutaomba na wewe. Kama ulikuwa hujaokoka, unafahamu sijaokoka au ulirudi nyuma, upo katikati yetu. Mlango wa kwanza ni mlango wa dhambi. Kama yuko mtu yeyote, nyosha mkono wako pale ulipo. Nyosha mkono wako, nyosha juu kabisa. Yeah. Pale pale nyuma, rudia nyuma yangu. Lakini pia wewe ambao unafuatia kwenye mtandao na sisi sote, rudia nyuma yangu. Usiangalie mtu, wewe funga macho yako. Fuata yale ambayo anasema. Kila mmoja yeye binafsi aangalie maisha yake. Kama unajua hujaokoka au ulikuwa umerudi nyuma au una maisha ya dhambi, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Nyosha juu kabisa. Somo halijagi bure, linakuja likiwa na makusudi. Amen. Rudia nyuma yangu nyie mlionyosha mikono na wote mliofunga macho na kanisa zima kwa juu. Sema, "Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Nimetambua makosa yangu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunitakasa. Amen. Amen. Mungu akubariki na endelea mbele na maisha ya wokovu na usirudi nyuma tena. Upo mahali hapa, unajua kwamba katika hayo kuna mlango wowote. Mlango wa kwanza ni wa dhambi. Na kuna mlango wowote unajua kuna kitu hapa kwenye familia yetu sisi au katika marafiki au kwenye chochote kinachonisumbua, sogea mbele. Kama unajua kuna kitu kwenye familia, nimeongea mengi sasa, maana yake ulikuwepo, unaelewa, sirudi tena kukuelekeza. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinafuatilia kwenye familia, kinafuatilia kwenye familia, unajua kabisa, na ukihitaji msaada na msaada, somo kama hili usichukue tu kirahisi. Usichukue kirahisi. Ni somo ambalo Mungu ameliandaa makusudi, nimeomba, na inawezekana kuna mambo yako ya maisha yako, haijalishi ni nani, haijalishi ni nani, kuna vitu vinafuatilia kwenye familia, kuna vitu vinafuatilia kwenye familia, inafuatia hata watoto wako. Si unaona jamani, kwani hujui? Unaona? Mimi nilikwenda kuongea na mama yangu, alieleza mambo nikashangaa. Na haya mambo nilikuwa nikiyaomba sana na nikaona matokeo. Kuna mambo magumu sana. Wengine mpaka ndo mitara inawafuatilia. Unashangaa umeokoka, unashangaa unakuwa mtu wa pili. Imekuwaje? Na ilianza vizuri tu. Ilianza vizuri tu. Masomo unashangaa unakatiza, imekuwaje? Ni nini? Biashara unashangaa haiendi, ni nini? Sio kama unafanya biashara, unafanya vizuri sana. Kuna roho zinafuatilia. Wapendwa, ningetamani let us be serious. Tupokee neno la Mungu limekuja, na hata wanafuatia kwa njia ya mtandao. Hebu weka mikono yako juu. Weka juu kabisa. Kumbuka leo yule mama angesaidiwa mtoto, wale ambao waombewi, Stefano, nani, binti yule pale, kama uombewe wewe njoo saidia watoto wale. Huwezi jua. Stefano nimekuita, when I call you, you have to act quickly. Help. Wasaidie watoto. Kila mtu anakuja mahali hapa asaidie mtoto. Kama wewe uombewe ndio kazi unaweza kuifanya. Amen. Mpe pipi. Hakikisha ali. Wewe si yeah. Saidie. Amen. Weka mikono yako juu. Tena tukaombe kwa jina la Yesu. Anza kuomba sasa. Wewe unafahamu eneo ambalo unalopitia. Wewe unafahamu eneo unalopitia. Anza kuomba kwa sauti. Mungu nisaidie katika eneo. Inawezekana nikaomba Mungu akakugusa kwa jinsi ya tofauti, lakini anza kuomba sasa, usikae kimya. Unajua chanzo cha tatizo. Inawezekana hata kwenye familia, kwa mume wako, nyumbani kwako, unaona sio lazima wewe, lakini unaona hii inafuatia familia, itakuja kufuatia na wewe. Sizungumzii laana, nazungumzia family spirit, roho ambazo zinafuatia kwenye familia. Anza kuomba kwa sauti. Kuna wengine nitaomba hapa utasikia nguvu za giza Jina la Yesu Kristo. Tunakata hizo roho leo. Anza kuomba. Anza kuomba, anza kuomba kwa sauti. Wewe ndio unafahamu tatizo lako. Wengine magonjwa mnaopitia ni kwa sababu kuna vitu ambavyo vinafuatilia. Tunavunja leo. Somo hili ni somo kubwa, sio somo dogo. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba na kuomba kwa ajili yako. Kuna wengine leo mtaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yenu. Ninavunja hizo roho zinazofuatilia, roho za kifamilia, kila chanzo cha tatizo katika jina la Yesu. Wengine ni marafiki wabaya, Mungu atawatenga nao. Nakemea sasa, endelea kuomba. Dakika moja, endelea kuomba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, endelea kuomba. Roho zinafuatilia kwa watoto. Omba hiyo roho ikemee kwa jina la Yesu. Unaona kwa watoto wako, unaona kwa watoto wako. Kila ukijaribu, karabasandaraba, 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 karabasandaraba. Endelea kuomba. Ninakemea moto, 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 moto. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka. Endelea kuomba wewe, omba, kuwa serious na Mungu. Usiangalie mwingine, wewe jiachie tu. Kuna moto unashuka, nguvu ya Mungu itashuka. Toka, toka chia, toka, jiachie kwa Mungu, toka kwa jina la Yesu. Baba, navunja kila roho zozote ndani ya watoto wako, kama kuna mapepo, kama kuna roho za familia. Hebu anza kuomba, naona nguvu ya Mungu inashuka, inashuka. Jiachie tu, sio lazima kuweka mikono, wewe jiachie tu kwa Mungu. Karabasata, kila roho ya familia, kila roho ya familia, kila roho ya familia inakutesa, inakutesa. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Karabasata raba, karabasata raba, karaba, vunja, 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 moto, moto, moto kwa Yesu. Kila roho ya familia, endelea kuomba, vunja hiyo roho leo. Kuanzia leo kuna watu wanaanza kufanya vitu,